Jambo na karibu tena mtazamaji wa The World News katika kipindi hiki cha ulimwengu wa siasa. Mimi ni Adam Hussein. Hata hivyo, tunaendelea kukujuza kile ambacho kimejiri katika mashambulizi yaliyofanywa na Marekani kwa kutumia makombora yao, kutumia ndege zao za kivita za B-2 ambazo kimsingi hakukuwa na ulinzi wa anga ambao ungeweza kuzuia. Na katika taarifa iliyotolewa na Iran ni kwamba mashambulizi yaliyofanywa katika kituo cha nyuklia cha Fordow ambacho kilidhaniwa huenda ndicho kilichozalisha nyuklia katika miaka ya 2003 na hata wakati huu ambacho ndicho kinadaiwa huenda kimerutubisha asilimia 60 ya uranium. Vitu vingi vilihamishwa katika eneo hilo na kwamba mashambulizi ya Marekani yalikuwa matupu. Iran inadai mashambulizi hayo hayakuleta athari na wala hayakusababisha madhara makubwa kwa raia katika maeneo hayo. Hata hivyo, viongozi mbalimbali nchini humo wametoa kauli zao wakieleza namna ambavyo wameguswa kutokana na shambulizi hilo ambalo ulimwengu mzima umeshtuka. Katika eneo la Natanz tuliondoa kila kitu kabla ya shambulizi hili. Tulijua Marekani itashambulia eneo hili na tukaondoa vitu vingi katika eneo hili, na hivyo mashambulizi haya hayakuleta madhara kwa namna moja ama nyingine, taarifa kutoka mamlaka za Iran zimeeleza. Hata hivyo, Iran imesema wataalamu rasmi wataripoti juu ya kuangalia maelezo ya shambulio hilo. Shirika la habari la IRNA la nchini Iran linasema kuwa wenyeji katika maeneo hayo, licha ya kusikia vishindo kutokana na mashambulizi hayo, hawakuhisi dalili zozote za mlipuko mkubwa baada ya shambulio la Marekani huko Fordow. Hali katika eneo hilo zilikuwa za kawaida kabisa, shirika hilo lilisema. Maelezo zaidi ya tukio hilo yataripotiwa na wataalamu rasmi. Donald Trump ameita mashambulizi hayo kuwa mafanikio ya kuvutia, lakini hakujawa na uthibitisho huru wa athari zake. Maafisa wa Iran pia wamependekeza kuwa uranium iliyorutubishwa kwenye kituo cha chini ya ardhi tayari ilikuwa imehamishwa kutoka katika eneo hilo. Haijabainika jinsi mashambulizi hayo yataathiri mpango wa nyuklia wa Iran, lakini kutokana na kauli ya Ayatollah Al-Khamenei amesema kwamba kamwe hawataachana na mpango wao wa nyuklia, na hata rais wa Iran Masoud Pezeshkian anasema Iran itaendelea na urutubishaji wake wa nyuklia na kwamba hakuna ambaye ataweza kuzuia hilo. Wakati huu Marekani inaamini kwamba imeshaharibu kila kitu kuhusu suala la nyuklia, kama ambavyo ameeleza rais wa Marekani katika hotuba yake, akiamini kwamba jambo lililofanyika ni jambo zito na kamwe Iran haitoweza kuwa tena na uwezo wa nyuklia. Lakini kwa mujibu wa taarifa ambayo pia imetolewa na waziri wa mambo ya kigeni Abbas Araghchi ni kwamba kwanza amelaani tukio hilo lililofanywa na Marekani kushambulia vinu vyao vya nyuklia, lakini pia Araghchi wa Iran amesema mashambulizi hayo ya Marekani yatakuwa na matokeo ya milele. Katika matamshi yake ya kwanza hadharani baada ya mashambulizi ya Marekani, waziri mkuu huyo wa mambo ya kigeni wa Iran Abbas Araghchi ameishutumu Washington kwa kukiuka sheria za kimataifa. Anasema Marekani, mwanachama wa kudumu wa Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa, imefanya ukiukwaji mkubwa wa mkataba wa Umoja wa Mataifa, sheria za kimataifa na NPT kwa kushambulia mitambo ya nyuklia ya Iran, Araghchi alisema katika chapisho la mtandao wake wa kijamii, akieleza kusikitishwa kwake na kile kilichofanywa na Marekani katika eneo la Fordow, Isfahan na maeneo mengine. Basi mtazamaji wa The World News, endelea kutufuatilia, lakini usisahau kulike, usisahau kucomment, kadhalika na kusubscribe channel yetu hii ili upate habari hizi kwa mapana kupitia The World News. Mimi ni Adam Hussein, endelea kuwa nasi wakati wote, endelea kutufuatilia.